Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni tena. Tuanze tafakari yetu kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa nasi kwa siku tulipoachana wakati wa tafakari ya mwisho ya Dominika ya 31 ya mwaka B wa kanisa. Na tumuombe Roho Mtakatifu atuangazie katika tafakari hii tuweze kuwashirikisha vizuri neno hili la Mwenyezi Mungu, lakini hata nyinyi mnaoisikiliza na kuiona hii tafakari ya neno la Mungu iweze kutusaidia sote kukua kiroho na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Basi tafakari hii ni ya Dominika ya 32 ya mwaka B wa kanisa. Na tukienda moja kwa moja katika masomo yetu, somo la kwanza ambalo ningependa kutafakari pamoja nanyi linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya 10 mpaka aya ya 16. Eliya aliondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa, tumesikia katika somo hili wahusika wakubwa wawili. Wa kwanza ni Nabii Eliya na wa pili ni huyu mjane ambaye alikutana na Eliya katika sehemu hiyo inayoitwa Sarepta. Pengine kwa ufupi kabisa tuone mazingira ya somo hili ndipo tuweze kwenda vizuri katika tafakari hii. Wakati wa Nabii Eliya, Israeli wakati huo ilikuwa inatawaliwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ahabu. Huyu mfalme alikuwa na imani yake tofauti na wale Wayahudi. Lakini zaidi ya hapo, wale Wayahudi walikuwa wamekutana na watu wa Kanani, na watu wa Kanani walikuwa na abudu miungu tofauti na Mungu mmoja yule wa Israeli. Na kati ya miungu huyo mashuhuri alikuwa anaitwa Baal. Baal ambaye alikuwa ni mungu ambaye walimwabudu na ambaye aliwajalia mvua, aliwajalia mashamba yao kuzaa sana, kupata mazao mengi. Na hivyo kutokana na wale Wayahudi kuishi na wale wa Kanani, tuseme wakaanza kuchanganyikana nao. Ni wazi kama kwa mfano mko watu fulani mnaishi na watu wengine, au kama mko makabila tofauti, au kama wewe umetoka sehemu fulani mfano ukaenda sehemu nyingine, unapokuta watu wa pale mnaishi mwaka mmoja, miwili, mitatu, lazima mambo ya imani, mambo ya maisha ya kila siku, unaanza kuchukua yaliyo mazuri au pengine yaliyo mabaya kutoka kwa mtu mwingine, na yeye mtu mwingine anachukua mambo yako kwa sababu ya kukaa pamoja na kuzoeana. Mpaka na wale Wayahudi ambao walikuwa wanamwamini Mungu mmoja wakaanza kupata kishawishi na wao kuvutwa vutwa kuanza wakati mwingine kuabudu hii miungu mingine. Kwa kipindi chochote baadhi ya Wayahudi wakapotoka, wakakengeuka, wakaanza pengine kuabudu miungu mingine akiwemo huyu Baal ambao hao Wakanani walikuwa wanaabudu. Hicho kitu kimemkasirisha Mwenyezi Mungu Yahwe, Mungu mmoja ambaye aliwatoa Israeli Misri, akaendelea kuwaonya kwamba mwabudu Mungu yeye peke yake. Wakawa wamekengeuka. Na kweli sasa Mungu akasema sasa atawapatia adhabu. Na kupitia kinywa cha nabii huyu Eliya akawapa adhabu kwamba sasa mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3. Na kweli katika nchi ile kukawa na njaa na maisha yakawa magumu. Sasa huyu mfalme wa Ahabu ambaye alikuwa anatawala eneo lile, akafanya uchunguzi wake, akagundua kwamba nabii Eliya ndiye ameyatamka haya. Na kweli wakaanza kumtafuta kwamba wamshughulikie na pengine hata auawe. Sasa katika kukimbia kuokoa maisha yake ndipo tunakumbana sasa na tukio ile ambalo simulizi ile ambalo tumelisikia. Eliya anasafiri akitaka kuyafanya maisha yake sasa yasiwe hatarini tena, na yeye kama mwanadamu anapatwa na njaa. Ndio anakutana na huyu mwanamke mjane katika eneo hili tunalosikia ambalo linaitwa Sarepta. Anamkuta anaokota kuni, anamwambia nipe maji ninywe, baadaye anamwambia nipatie na mkate. Lakini kutokana na njaa ambayo jua amini Mungu alivyokuwa ameshatangaza kupitia kinywa cha nabii Eliya kwamba mvua isinyeshe kwa miaka 3, huyu mjane naye hana chakula. Tumesikia alikuwa amebakizwa unga kidogo na mafuta kidogo ambayo alikuwa anatafuta kuni kidogo aweze kupika mkate au apate chakula ale na mke wake au ale na mtoto wake, alafu wafe kwa sababu hawakuwa na chakula cha ziada. Na huyo mama tunaambiwa alikuwa ni mjane, yupo na mtoto wake tu. Lakini Eliya njaa naye kama binadamu imemkamata, basi anaamua kumwomba ampatie chochote. Kumbe ile adhabu Mungu aliyoitoa kwa wale Waisraeli ambao walianza kuabudu miungu wengine, hata na mwenyewe kwa vile ni mvua inyeshi, ni wazi na Eliya na mwenyewe inamkuta kwa namna moja au nyingine, naye anapatwa na njaa. Lakini sasa unaona Mungu alivyo mkubwa. Mungu alivyo mkubwa, Eliya kupitia Eliya, basi yule mwanamke anaamini, anasema kama Mungu wako aishivyo, basi nitafanya hivyo. Anamtengenezea chakula, mkate Eliya anampa na anampa na maji ya kunywa, na ule unga katika pipa lile na mafuta katika chombo kile havikupungua. Yule mama na mtoto wake, yule mjane na mtoto wake wanaendelea kula mpaka kipindi chote mvua zilipokuja kurudi na watu wakaanza kupata chakula tena. Hili somo ni zuri sana, simulizi ni zuri sana, lakini lenye mafundisho ya muhimu sana na ya kina kwa maisha yangu na wewe kama Mkristo. Na mimi ningelipenda nianze na kitu kimoja kikubwa tu ambacho ni hiki, kwamba sisi wanadamu, sisi viumbe vyake Mwenyezi Mungu, pamoja na kupendwa na Mwenyezi Mungu, pamoja na upendo Mungu mkubwa anaotuonyesha kama viumbe vyake, pamoja na kutukomboa, fikiria na mambo mengi, zawadi nyingi makubwa Mwenyezi Mungu anayotutendea katika familia zetu, biashara zetu, masomo yetu, shughuli zote tunazozifanya kama ni kilimo na kadhalika. Fikiria Mungu ambaye amekutendea, lakini unaona hulka ya mwanadamu bado wakati mwingine tunapotoka tunamwacha Mwenyezi Mungu. Hivyo unadhani ni kwa nini? Ni wazi ni maelekeo yetu ya wanadamu kutenda dhambi. Pengine tutumie nafasi hii, tutumie somo hili tutafakarishe kwamba hebu Tuendelee kumwabudu Mungu wetu, hebu tuendelee kumsikiliza mafundisho yake, tuweze kuitii sauti yake ambayo tayari tunaifahamu na tunaendelea kuisikia kutokana na maandiko matakatifu, ili tuweze kuishi kadiri ya mapenzi yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu hili, na pengine si kwa nguvu zetu kwamba tunaweza tukafaulu. Sisi binadamu ambao ni wanyonge, tunahitaji tuweke bidii sana, lakini vile vile tuombe neema ya Mwenyezi Mungu, tukimwomba kwamba Mungu tusaidie tubaki katika upendo wako. Mungu tusaidie tubaki katika kutimiza mapenzi yako katika maisha yetu ya kila siku. Huu ni mfano ambao tunajifunza kutoka kwa hawa Waisraeli waliokuwa naishi maeneo ya Kanani, wakakutana watu wa Kanani ambao walikuwa wanaabudu miungu wengine, halafu na hiyo ikapelekea na wao sasa waanze kukengeuka. Na hii wapendwa, inatokea katika maisha yetu. Tunaishi na familia pengine tofauti na familia zetu, tunatembea katika kutafuta kazi, katika kutafuta maisha, tunakutana na watu tofauti tofauti walio na imani na za kwetu. Mtu unaweza kukuta ulikuwa na imani, mfano unampenda Mungu, unaenda kanisani, unamwabudu Mwenyezi Mungu, unasali sala zako, au marafiki tunaokutana nao, lakini kutokana na mazingira tunayoishi ukakuta watu wengine ambao pengine tunaishi nao hawaoni au mahusiano yao na Mwenyezi Mungu si kama ya kwetu, na hivyo ukakuta wakati mwingine wametugeuza na unakuta tunatenda tofauti na tulivyokuwa tunatenda. Au pengine wazazi, kwa mfano, mnawapeleka watoto wenu mashuleni, wafanyakazi mnaenda kufanya sehemu zingine, mazingira yanabadilika. Unaweza kuwa unakaa katika eneo zuri sana, maeneo ambayo yanakufanya uishi maadili mazuri, lakini ukaishi na watu wengine, marafiki zako, wafanyakazi wenzako, shughuli unayoifanya ukakuta kunabadilika. Mazingira daima yanatubadilisha. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo, tulizingatie hilo. Watu tunaoishi nao, mazingira tunayoishi, tupambane, tuendelee kuishikilia imani, imani yetu isiyumbe. Ni kitu kikubwa ambacho tunajifunza, ambacho kiliwapata Waisraeli, Wayahudi waliokuwa safarini kuelekea nchi yao ya ahadi, lakini tujue kwamba na sisi hicho kitu kinaweza kikatukuta. Lakini kitu cha pili ambacho nakiona, Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Hebu tumwangalie huyu mhusika kati ya hawa wahusika wawili, Nabii Elia na huyu mama mjane. Hebu turudi tena sasa kwa huyu mama mjane huyu. Huyu mama mjane, kadri ya somo mlivyosikia na nimelisoma hapa, unaona alikuwa amebakiza unga na mafuta katika chupa yake, mafuta na pipa lake unga, ambao alikuwa ale mlo mmoja, na alimwambia Elia, sasa nimebakiza chakula hiki, niokota kuni mbili nipike, alafu tule na mtoto wangu, alafu tusubiri kufa. Mimi najaribu kuona huyu mwanamke mjane ni kama anawakilisha wale watu wote wanyonge na wenye mahitaji maalumu, mahitaji ya kipekee, ambao pengine wananyanyaswa na jamii au pengine hawana mbele wala nyuma, pengine katika jamii zetu. Hawa wote Mungu anasema kwamba niko nanyi na nitawategemeza. Huyu mjane alivyoeleza, alikuwa basi maisha yake ndio alikuwa afe pamoja na mtoto huyu, lakini Mungu unaona alivyoingilia kati kupitia nabii huyu Elia. Kwa wakati ule mjane alikuwa ni mtu ambaye alidharauliwa, mjane ambaye alikuwa hana haki katika jamii, na kitu hicho kimetufuata kwa miaka nenda rudi. Hata sasa hivi katika jamii zetu kuna wajane wengi wanapatwa na magumu. Sheria zipo kwa mfano katika nchi zetu, lakini kuna jamii nyingine mila zao wajane bado wanakandamizwa, hawana sauti, wanapatwa na mambo kama hayo magumu sana. Lakini wapo watu ambao ni maskini, watu ambao ni yani wana shida nyingi katika jamii, lakini unaona kupitia huyu mjane Mwenyezi Mungu anataka kutupa matumaini kwamba bado Mungu anawaangalia, bado Mungu watu hao hajawaacha. Huyu mjane ni alama ya wale wote ambao hawana utegemezi wa aina yote kutoka katika jamii, ambao ni kama wamekata tamaa. Mungu bado yuko pamoja nao. Fikiria katika jamii yako, hawa watu bado Mwenyezi Mungu hajawacha, na Mungu bado anatafuta namna mbalimbali kupitia sisi ambao ni kama Eliya, ambao inabidi tufanye kitu kwa ajili ya hao watu. Tunao katika jamii zetu, Mungu anawategemeza. Mungu sisi ndiyo miguu yake, sisi ndiyo macho yake, sisi ndiyo mikono yake. Mungu anataka hao watu tuwaangalie na tuwape tuwajali kwa namna ya pekee. Lakini tukiendelea na mjane huyo huyo, mimi nimefarijika sana na imani aliyokuwa nayo. Ni nani wenu, wewe unayesikiliza, unayeangalia tafakari hii, unayesikiliza tafakari hii, ambaye ukivaa kiatu cha yule mjane umebakiza labda unga wa siku moja, labda na mboga kidogo, labda maharage au dagaa, ambao unajua nikipika mlo huu ni wa mwisho, hakuna kupata zaidi. Ni nani wenu mtu aje akwambia akasema nitengenezee mimi nile, na huu unga wako hautapungua na dagaa zako hizo ulizonazo hazitapungua? Ni nani wenu ambaye angeweza kukubali? Pengine mimi na wewe tungelikataa. Lakini huyu mjane nadhani sijui alisoma kitu fulani kwa nabii Eliya akaona ni mtu wa Mungu. Lakini bado wengi wetu, hata mtu angekuja na tunamjua kabisa huyu huwa ni mtu wa Mungu, anakuambia hivyo, kwa kweli kwa kiasi kikubwa wengi wetu hata tungeliambiwa ni mtu wa Mungu na tunamjua labda yuko kwenye maeneo yetu, pengine tusingeweza kukubali. Kwa hiyo naona imani ya huyu mama katika unyonge wake imemuokoa na kumletea mambo makubwa katika maisha yake. Angekufa yeye pamoja na mtoto wake, lakini kwa kumwamini Eliya kwamba huyu atakuwa ni mtu wa Mungu, kadri Mungu alivyosema kwamba kwa kadri Mungu wako aishivyo mimi nitafanya hivyo, na kweli imani yake kwa Mwenyezi Mungu imeweza kumsaidia na kumwokoa. Ni wachache pengine wetu ambao tunaweza tukawa na imani kama hii, kumtumainia Mwenyezi Mungu, kujitoa kabisa, yaani ukajibakiza kwamba sasa mapenzi yako Mwenyezi Mungu yatimizwe, ukaacha kwamba Mungu atende anavyotaka atende katika maisha yangu, mimi najiweka mikononi mwake basi na hivi. Wengine tunasema hapana, ngoja niweke hivi, ngoja niwe na bima hii, ngoja niweke fedha hii, ngoja huyu mtu labda atanidanganya, hata kama ni mtu wa Mungu, hapana, mimi siwezi nikamwamini, ngoja niweke ulinzi, niweke hifadhi ya aina fulani nilinde. Wengi wetu ungelikuwa na maelekeo ya aina hiyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunajifunza kutoka kwa huyu mama mjane, na Mungu amemrudishia mara mia, mara alfu, mpaka miaka mitatu ile ya jua ilipo mvua hainyeshi, akaendelea tena na maisha yake yeye pamoja na mtoto wake. Imani ni kitu ambacho inabidi tuwe nacho na tukizingatie katika maisha yetu ya kila siku. Lakini bado tukiendelea kubaki kwa mjane huyu ambaye anatupatia mafundisho mengi, yeye pamoja na nabii Eliya, kuna kitu kingine ambacho bado nakiona ambacho ni hiki pipa pamoja na ile chupa yake ya mafuta na pipa lile la unga linawakilisha kitu fulani katika maisha yetu. Wakati mwingine huwa tunapenda Mwenyezi Mungu afanye miujiza katika maisha yetu. Wakati mwingine huwa tunapenda kama mimi naweza nitumie neno kama kumlazimisha au kumjaribu Mwenyezi Mungu atende mambo fulani katika maisha yetu. Lakini sisi tuna nini? Kianzio chetu sisi ni nini? Wewe unaweza kuwa ni mwanafunzi. Mfano kesho hapa tumemaliza, vijana wetu wa shule za sekondari wamemaliza mtihani ya form 2, Mtihani wa form 4 utaendelea. Unaweza kuta mwanafunzi pengine anafanya novena na muomba Mwenyezi Mungu amsaidie, lakini we mwanafunzi umeweka juhudi gani katika kusoma kwamba Mwenyezi Mungu akusaidie? Kusoma kwako, kuweka juhudi, hiyo ndiyo pipa lako ambalo Mwenyezi Mungu anaanzia hapo kufanya muujiza. Kwa hiyo mwanafunzi, pipa lako ni lipi? Chupa yako ya mafuta ni ipi? Au mtu mwingine anasema nimuombe Mwenyezi Mungu anisaidie msimu huu basi niweze kupata mazao mengi. Lakini wewe umeweka juhudi gani katika kusema nilime, niandae shamba, nitafute mbolea? Kwa hiyo wakati mwingine tusitake kama kumjaribu Mwenyezi Mungu kwamba atende miujiza. Mungu anatenda miujiza na namna nyingi anaweza akafanya hata bila chochote kile akafanya muujiza. Lakini tusipende kumjaribu Mwenyezi Mungu wakati mwingine. Hata kama ninaumwa, je, nimechukua hatua gani kwamba niende kwa daktari? Nikienda kwa daktari sasa, na mimi hilo ndilo pipa langu. Kwa hiyo yale maombi yetu, sala zetu nazo muomba Mwenyezi Mungu atutendee katika maisha yetu, hebu tuendelee sasa kujiuliza, mimi nina nini? Mimi nina nini? Na Mwenyezi Mungu daima pale kidogo tunachokuwa nacho, kama ule unga wa yule mama katika pipa wa siku moja na ile mafuta ya kutengeneza mlo wa siku moja ale afe, ni kitu kidogo, lakini Mwenyezi Mungu anaanzia hapo, anatengeneza muujiza mkubwa katika maisha yetu. Lakini kitu kingine ambacho kwa leo tunaweza tukakiona pia katika somo hili, basi tuendelee kujiweka mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye mgawaji wa mapaji yote yaliyo mema. Tutimize wajibu wetu, tuendelee kumtumaini yeye, kumwamini yeye, tusikengeuke katika maisha. Na hivyo Mwenyezi Mungu tumuombe aendelee kutusaidia tuwe na mshikamano mkubwa na yeye katika juhudi zetu zote. Na pengine tutumie hata nafasi hii kwa kukumbuka na kuwaombea ndugu zetu wengine wenye shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, wale ambao wamekata tamaa katika maisha, tuwaombee Mwenyezi Mungu aweze kuwaimarisha, aweze kuwapa nguvu na wao waendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa ufupi sasa tumalizie tafakari ya somo hili kabla tujaingia somo la Injili. Wewe ni Elia, wewe unaitwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia watu wengine. Kupitia wewe Mungu afanye makuu yake katika maisha yako. Somo la Injili ambalo ningependa labda ndilo limalizie tafakari yetu ya leo, linatoka Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 38 mpaka 44. Na hapa pia tutakutana na mama mjane mwingine, na hapa huyu sasa tunamkuta katika sinagogi. Somo linasema hivi: Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki usali sala ndefu, wala hawa hawatapata hukumu, hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Sasa niombe hii mstari ya kwanza ambayo Yesu kidogo amewashambulia waandishi na Mafarisayo ambao walikuwa wanapenda kujionyesha na kadhalika, kwamba hawafanyi vizuri. Ni baki tena kwa huyu mama mjane, kama yule mama mjane wa somo nililomaliza kulitafakari, ili somo la kwanza kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme. Hapa tena tunakutana na mama mjane. Masomo ya leo yameelekeza mama wajane kama alama na vitu vya kujifunza, na Yesu anataka kutufundisha mambo makubwa leo. Huo ni mwangaza kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwetu. Sasa watu, Yesu yuko hekaluni anaangalia, amekaa kimya tu hivi, anaona watu wanatoa sadaka hekaluni. Kulikuwa na sehemu watu wanatoa sadaka. Na wakati wa Yesu kipindi kile, sadaka walikuwa wanatoa hekaluni. Sadaka hizo zilikuwa zinasaidia kwanza, kwa mfano, kuendesha hekalu, shughuli za usafi, shughuli za kununua mahitaji katika hekalu. Kwa pesa ilihitajika, hii sadaka walikuwa wanaitumia katika shughuli nzima wale waliokuwa wanahusika katika hekalu lile kuendesha shughuli nzima za hekalu. Kwa watu ilibidi watoe sadaka. Pengine kama sisi tunavyotoa sadaka, sadaka tunayotoa tunampa Mwenyezi Mungu, lakini sadaka ile ni katika kwanza kabisa ni wazi kutunza kanisa, watu tuweze kupata divai, tuweze kupata hostia mfano, tuweze kupata mishumaa, umeme uwake kwenye kanisa mara ambapo kuna makanisa, usafi uweze kuwepo na mambo mengine mengi sana ambayo sadaka tunayoitoa katika kuendesha shughuli mbalimbali katika uinjilishaji mzima wa kanisa, iwe ni kanisa la kigango, iwe ni kanisa la parokia na kadhalika. Kwa sadaka pengine nisingependa kwenda huko kwa undani zaidi kusema inafanya nini, zisiwe lengo langu hasa katika kutafakari haya. Kwa wale Waisraeli, wale Wayahudi walikuwa wanatoa sadaka basi kwa vitu vichache hivyo, kwa ajili ya vitu vichache hivyo ambavyo nimevitaja. Lakini sasa tunaona Yesu alivyoangalia juu ya mama mjane huyu mwingine tena. Huyu mama mjane na yeye anatoa sadaka, lakini tumeambiwa kwamba alitoa kiasi cha senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, Yesu akawapa fundisho, akawaambia hivi kwamba mnamwona mjane huyu maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Kwa maana hao wote walitia baadhi ya mali yao iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ameweka vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Kwa naona huyu mjane ana ufanano fulani na yule mjane wa somo la kwanza. Yule alikuwa amebakiza chakula cha siku moja, mlo mmoja, ali na mtoto wake afe, na huyu mama mjane ni kama pesa aliyokuwa nayo, yani balansi yake yote aliweka kwenye ile sanduku la kutolea sadaka, ndiyo mali yake yote aliyokuwa nayo. Hivi tujiulize, tunapotoa pesa kanisani, kama tunatoa sadaka mfano Jumapili, sijui ni wangapi ambaye mtu ambaye alishakuwa na pesa mfukoni, labda ndio 10,000 yake anayo ni balance ya siku, au 5,000 au 2,000 au 500, akaamua kuitoa yote. Pengine wengine wetu unakuta mtu Jumamosi ana change kama ni 2,000, ana change kusudi apate zile 50 50 au 100 100, ndio atoepo 100 atoe sadaka. Au mwingine unaweza kukuta anataka kutoa sadaka, anagusa mfukoni hivi, anaona kuna vichere vile na noti, anasema ngoja nitoe hivi shilingi hizi noti nibaki nazo. Na pengine wanajaribu kujiuliza, watu wanapokuja kanisani, ukiangalia pesa labda tuliyotoa sadaka, watu ungeliweka msako wa nguvu pale nje, watu wanapotoka nje ukasema bakini hapo kwa search, unaweza kuta pesa pengine iliyobaki mifukoni mwa watu ikawa nyingi sana kuliko ile iliyotolewa nini, iliyotolewa sadaka. Kwa kweli tunatoa sadaka, pengine huyu mama naye anazidi kutufundisha kitu kimoja ambacho na sikisema katika somo la kwanza, sasa nakisema hapa. Huyu mama mjane huyu na wa somo la kwanza wanamuona Mungu kwamba ndiye anatoa kila kitu na sisi tunatoa, Mungu atajua atakachotufanyia. Huyu mama ametoa alivyo navyo vyote, ile senti 2 ndio ilikuwa balansi yake. Kwa hiyo ukilinganisha kadri ya Yesu alivyosema na ndivyo ilivyo kimahesabu, ukilinganisha huyu mama ametoa sadaka kubwa kuliko wale matajiri. Au nikitumia lugha nyingine rahisi, kama kwa mfano wewe kwenye akaunti yako au pesa mfukoni mwako, mfano kipato chako kwa wiki Labda ni 100,000, ukitoa shilingi 1,000 sadaka kwa Mwenyezi Mungu, na yule mtu ambaye bibi fulani au mtu fulani ambaye yeye anaona balansi yake ilikuwa ni 1,000 akachukua shilingi 500 akazitoa, ametoa sadaka kubwa kuliko wewe. Na kimsingi ukiangalia, pengine watu wenye mali nyingi, wenye mamilioni kwenye akaunti zao, unaweza ukakuta pengine hawatoi sadaka kubwa ukilinganisha na hao watu wa kawaida. Kama kwa mfano kwenye akaunti yako na milioni 1, mfano tuchukulie, ukatoa shilingi 10,000, na yule mtu wa kawaida ambao pato lake, yani yeye mfukoni mwake alichonacho hata hana akaunti, lakini balance yake kabisa nzima nzima ni 10,000, akitoa hata shilingi 100, ukifanya uwiano wa kimahesabu, yeye anakuwa ametoa pesa kuliko wewe mwenyewe. Kwa unaona ni kwa kiasi gani tunajitoa kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wajane wamekuwa mfano bora wa kuonesha kwamba Mungu ndiye anayetulinda, au kwa maneno ya Kiingereza, God is the one who takes care of us. God provides. Mungu anatulinda sisi, anatutunza, Mungu anatupatia kila kitu, tumwachie yeye. Kwa wapendwa, hawa wajane wawili wanaendelea kutufundisha kitu kimoja, kumtolea Mwenyezi Mungu tulicho nacho kwa usahihi kabisa na kwa moyo, na mambo mengine kumwachia yeye, ataendelea kututegemeza. Kwa wapendwa, tafakari ya leo niishie hapa. Tuendelee kuombeana, Mungu atutegemeze, tujiweke mikononi mwake na tuishi kadiri ya mapenzi yake. Nikutakie Jumapili njema na siku zingine zijazo mbeleni. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.